برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. برحمتك يا حي يا قيوم، برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Tukio la vurugu lililotokea, na tunasisitiza neno vurugu, zilizotokea tarehe 29 Oktoba, ambalo tulishuhudia baadhi ya vijana wachache wa Kitanzania wakiingia mitaani kupora mali za watu, kuchoma magari ya watu na ya serikali, kuchoma vituo vya polisi na ofisi za serikali, pamoja na kuchoma vituo vya mafuta na kuharibu miundombinu ya taifa letu na kuharibu majengo ya watu binafsi. Sisi wanawazuoni wa mkoa wa Mwanza tumeyaona yote hayo kuwa ni vitendo viovu vilivyofanywa na wahalifu, na hatuoni dalili zozote za kuyaita matendo hayo kama ni maandamano ya kudai haki. Mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kuyapa jina vitendo hivyo ati kulikuwa na maandamano ya kudai haki. Tumesikitishwa sana kuwasikia baadhi ya viongozi, nao ni baadhi tu ya maaskofu wakiyaita na kuyapa jina la maandamano kwa yale tuliyoyashuhudia yakitendwa. Pamoja na kuwa tunafahamu wazi kuwa vijana hao walisukumwa na matamko ya viongozi wa chama cha Chadema wakisema watakinukisha siku ya uchaguzi au siku ya kupiga kura. Lakini kwa bahati mbaya hawakuonekana viongozi wa Chadema kwenye vurugu zile, hawakuonekana, wala watoto wao hawakuonekana, wala jamaa zao na wala marafiki zao hawakuonekana, na wanachama vile vile katika vurugu zote zile. Uchunguzi utathibitisha pia kuwa hata vijana wa Kitanzania waliokamatwa hawakuwa ni wanachama wa kawaida wa chama cha Chadema. Tusubiri uchunguzi. Matamshi ya viongozi wakuu wa Chadema ndiyo yaliyochochea sana vijana wa taifa hili kufanya vurugu zile ambazo ziliwalazimisha vyombo vya dola kuingia na kuzuia vitendo vile, na hilo likasababisha vifo, majeraha, hata vilema vya muda na vya kudumu, bila ya kuwepo sababu ya kusababisha yote hayo yatokee. Tumesikitishwa sana na kuumizwa mioyo yetu kwa yaliyowapata vijana wa taifa hili. Tunalaani matamko yaliyowasukuma vijana wafanye uhalifu huo, kwani Bila vijana kuambiwa wakinukishe, basi vifo, majeraha na uharibifu wa mali visingetokea. Tunalaani matamko yenye kuashiria kuwa eti uhalifu ule ulikuwa na nia ya kudai haki. Watanzania hatuna utamaduni wa kudai haki kwa mtindo ule. Hatuna utamaduni huo. Wazee wetu, mashehe zetu tunawakumbuka leo, na ni vizuri vijana wa leo wakakumbuka haya ambayo tunawakumbusha. Wazee wetu wakiwemo miongoni mwao akina Mshume Kiyate, hajulikani, Shekhe Chaurembo, vijana wa leo hawamfahamu. Bibi Titi Mohamed hafahamiki, Shekhe Mwenyimvua Mwenyikambi, Shekhe Yusuf Badi, Shekhe Abdallah Rashid Sembe, pamoja na vijana wa enzi hizo wakina Bilali Rehani Waikela, Idi Faizi Mafongo, Kleist Sykes, Abdul Wahid Sykes, Ali Sykes, Abbas Sykes, Dosa Aziz, wote hao na wengineo ambao hatukuwataja waliitafuta na kuipigania haki. Waliitafuta na kuipigania haki ya kujitawala Watanganyika kwa njia ya amani na dua, ikiwemo kufunga saumu, kuchinja wanyama, na wakamjumuisha Mwalimu Nyerere katika kudai haki ya kujitawala kwa ibada ya kufunga saumu na kuchinja. Viongozi wa Chadema na baadhi ya maaskofu kutoka TEC pamoja na vijana waliofanya uhalifu ule tarehe 29 Oktoba hawajui kuwa licha ya ushiriki mkubwa sana wa mashehe wale tuliotaja na ambao hatukuwataja na Waislamu wa enzi za kudai uhuru, Mwalimu Nyerere mara tu baada ya Tanganyika kupata uhuru akawaweka kizuizini mashehe wengi sana. Mwalimu Nyerere aliwaweka kizuizini mashehe wengi sana, na kiongozi wa Waislamu mufti wa kwanza Hassan bin Amir akafukuzwa nchini kwa amri inayoitwa Prohibited Immigrant PI. Licha ya uovu huo na unyama waliofanyiwa mashehe na Waislamu waliokuwa bega kwa bega na Mwalimu Nyerere, Waislamu nchini hatukuandamana wala hatukuchoma moto mali za serikali. Waislamu hawakutoka barabarani kufanya vurugu na uhalifu kwa kisingizio cha kudai haki. Hawakufanya hivyo. La hasha. Ni vyema vijana wa leo na viongozi wa Chadema na baadhi ya viongozi wa kidini kutoka Baraza la Maaskofu TEC wakaelewa utamaduni na tabia hii ya Waislamu, wakaelewa vizuri. Sote tunakumbuka na hatujasahau ufisadi wa akaunti za escrow kwa mabilioni na mabilioni. Sisi Waislamu tunakumbuka namna ambavyo benki ya Wakristo ilivyotumika kutakatisha fedha ambazo mpaka baadhi ya maaskofu walibeba fedha zile kwa magunia. Askofu mmoja alibeba milioni 80 na laki 9, mwingine alibeba milioni 40, na baadhi ya mawaziri walibeba fedha wakaziita hizi ni pesa za mboga. Matukio hayo yakasababisha Mheshimiwa hayati Edward Lowassa kujiuzulu wadhifa wake. Swali, je, mliwasikia maaskofu wa TEC wakitoa waraka? Je, walikemea wizi na ufisadi huo? Jiulizeni ni kwa nini hawakukemea ufisadi ule. Yawezekana kabisa hawakukemea, bila shaka kwa kuwa waliohusika na ufisadi ule ni watu wa dini yao. Amani, vijana wa nchi hii, amani, wananchi wa nchi hii, amani ndio uwanja wa kutafutia haki. Amani ndio uwanja wa maridhiano. Amani ndio uwanja wa maendeleo. Amani ndio uwanja wa kufanya siasa. Pasipo na amani yote hayapatikani. Ndani ya siku 10 za vurugu kulikuwa hakuna siasa. Ndani ya siku 10 za vurugu kulikuwa hakuna kutafuta haki mahakamani. Ndani ya siku 10 za vurugu kulikuwa hakuna biashara. Ndani ya siku 10 za vurugu wagonjwa walipata shida na wengine wamefariki. Tunawashukuru mashehe zetu nchi nzima pamoja na maimamu nchi nzima na viongozi katika taasisi zote za Waislamu nchi nzima kwa msimamo wao wa kuhubiri amani, kwa msimamo wao wa kuhubiri amani kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 2025 ni siku ya Watanzania kusherehekea uhuru wao. Hiyo ni siku maalum na ni haki ya Watanzania. Sasa hatukubali mtu ambaye anataka ya kwake haki yake itekelezwe kwa kuvunja haki ya Watanzania ya kusherehekea tarehe 9 Disemba mwaka huu 2025. Kwa hiyo tunaomba sana vijana wote wa nchi hii kutoshawishika kuleta vurugu za aina yoyote katika kipindi hiki, kipindi cha kuliponya taifa letu Tanzania.
Hii ni Tanzania Habari.